Kwa majina naitwa Hamis Masoud, ni mkurugenzi wa hii taasisi ya Everlasting Legal Aid Foundation. Awali ya yote, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, sisi kama taasisi tunapenda kuungana na Waislamu wote ulimwenguni na wasio Waislamu katika kuadhimisha na kusherehekea hii sikukuu adhimu, sikukuu iliyotukuka, sikukuu ambayo inaleta amani, inaleta matumaini na imeleta mafundisho makubwa sana ya kutolea kiroho, kifikra na kimwili. Sambamba na hayo, sisi kama taasisi tunapenda kutoa ujumbe kwa taasisi zote za kidini. Ujumbe wetu wa kwanza, taasisi zote za kidini wanapaswa kutambua kwamba wao ni sehemu ya taasisi zisizo za kiserikali ambazo zinatokana na kuundwa na mfumo na vitabu ambao vinatukuzwa na kuheshimika sana ulimwenguni, ambaye ni Qur'an tukufu pamoja na Bible, ambapo vitabu hivi vinatufunza amani, zinatufunza utulivu, zinatufunza kuheshimu mamlaka yaliyopo ulimwenguni. Kwa hiyo sisi kama jamii tunapaswa kuendeleza kudumisha amani, tunapaswa kuendeleza kushirikiana na serikali, kuishauri serikali vyema katika misingi ya kudumisha na kutenda haki kwa jamii. Kwa hiyo tutoke kwamba tujue kwamba tutakiwa tuendelee kushikamana katika kamba moja, pasi kubaguana katika dini zetu, kwa sababu dini imetufundisha kuwa wamoja, kulinganiana kwa heshima na kukosoana kwa hoja na nidhamu ya hali ya juu. Huo ndo mfumo wa Mwenyezi Mungu ambao ana uhitaji. Kwa hiyo tunapenda kutoa salamu hizi kwamba tuendelee kushirikiana na serikali vyema katika kupambania misingi yote ya haki ulimwenguni na utulivu wote uliokuwepo ndani ya kipindi cha Ramadhani, kwamba tunapaswa tuendelee kuelewa kwamba Ramadhani haijakwisha, kwa sababu sote tunaendelea kutubia kwa Mwenyezi Mungu wetu, kwa sababu tupo katika safari ya kupita ulimwenguni kuelekea huko tunapokwenda akhera. Kwa maana yake kwamba tuendelee kudumisha mema, tuendelee kuongeza umoja na mshikamano. Lakini sambamba na hayo, wazazi wana wajibu mkubwa sana wa kuwalinda watoto katika sehemu mbalimbali za starehe. Vile vile tuhakikishe kwamba tuwapeleke watoto sehemu zenye maadili ambapo watajifunza vitu ambavyo vitawajengea katika uwezo wa kufikiri. Tusiwapeleke watoto katika sehemu ambazo hazina maadili. Kwa mfano, tusiwapeleke watoto baa, tusiwapeleke sehemu ambazo wakubwa wanafanya hanasa, kwa sababu hii itambomoa mtoto kifikra, itambomoa katika uwezo wa kufikiri, itamleta katika maadili yasiyokuwa yana tija. Kama alivyosema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba wazee, wazazi, tuna haja sana ya kuendelea kufanya mapitio mbalimbali kwa sababu ya swala zima la maadili. Kwa hiyo tuendelee na ile desturi ya kujifunza kwamba turudi kwa wahenga kwamba kitu hichi ni mwiko, asiyofunzwa na babaye hufunzwa na ulimwengu. Kwa hiyo tuendelee kukaa katika kuonyana kifikra na kuandaana katika uwezo wa kufikiri.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.